Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, habari za wakati huu na habari za siku nyingi. Hii ni makala ambayo umeizoea, lakini kidogo kwa muda tumekuwa kama vile tumepotea hivi kwa sababu ya mambo mengi mengi ambayo kama jinsi unavyofahamu mpenzi mtazamaji, mpaka kwanza uwe umepata jambo muhimu la kuweza kutengeneza makala hii. Na makala hii sio nyingine, ni makala ambazo mmezizoea, ambazo ni makala ambazo zinaitwa Hii ni Hali Halisi, ambapo leo tuko na uhalisia wa jambo. Tuko na uhalisia wa jambo. Kuna mtu ambaye mtakayemsikia akiwa anajitambulisha kwamba yeye ni nani, na huwa kuna baadhi ya makala huwa analeta hapa hapa katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mtamsikia ninyi wenyewe ambapo tutakapokuwa tunaanza makala yetu hii ya Hali Halisi mpaka hapo ambapo tutakapoweza kumaliza. Kwa hiyo wacha nimkaribishe mgeni wangu ambaye ni naye, na pia yeye mwenyewe moja kwa moja atajitambulisha na mtaweza kumsikia, na yeye mwenyewe ataeleza kwamba katika chaneli yetu hii ni makala ipi huwa anapenda sana kuiongoza. Karibu sana mgeni wetu.
Nashukuru sana. Na kwa majina mimi ni Mwalimu Fanuel Matabula, ni mmiliki pia wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel, lakini pia ni mtengenezaji wa makala za Injili na makala za ushauri wa ndoa. Mara nyingi huwa nasikika hivyo kwenye hii channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Nasikika kupitia hizi makala mbili, na kama itatokea zikaongezeka basi wadau wataziona wenyewe tu jinsi zitakavyokuwa zinatumwa, lakini kwa sasa hizo mbili ndizo ambazo makala ninazileta mara kwa mara katika channel hii.
Naam mtazamaji, kama namna jinsi ambavyo umeweza kumsikia ni Mwalimu Fanuel huyu ambaye ana chaneli yake ya Mwalimu Fanuel Online Channel ambayo inafundisha masomo ya kihistoria. Kama endapo haujawahi kuiona basi unaweza ukaitafuta, na hatimaye kama wewe ni mwanafunzi unaweza moja kwa moja ukajifunza mengi sana kutoka kwenye ile chaneli. Na pia usisahau kusubscribe chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, kwa sababu utakuwa unapata masomo mengi sana ya kidini, yani tuseme ni mahubiri, masomo ya Injili pamoja na ushauri wa ndoa. Hivi ndivyo ambavyo yeye anaviongoza. Sasa leo manake nimemuita hapa ili tuweze kuzungumzia swala kabisa la kwanza ambalo mimi nahitaji tuweze kulizungumzia. Nahitaji tuweze kuzungumzia kuhusiana na haya masuala ya ualimu, kwa sababu yeye ni mwalimu tarajali ambaye bado hajaweza kuajiriwa. Lakini cha kuja kushangaza kwa zama hizi wameleta hivi vitu ambavyo vinaitwa kufanya usahili, na hatimaye wamewaita kwamba watu waje Yaani waombe ajira. Hatimaye wakishaomba ajira, moja kwa moja wanaanza kuwachuja. Nadhani wapenzi watazamaji, kuna channel mbalimbali huwa mnazipitia na mmegundua hicho kitu. Sasa moja kwa moja mgeni wangu Mwalimu Fanuel, tuanze kuzungumzia hili. Unaonaje namna jinsi ambavyo zamani mambo yalivyokuwa katika marais hao wengine wote ambao waliopita na mpaka sasa, namna jinsi ambavyo unaweza ukachuja, ni wapi ambapo wewe unaona hapa wameboresha kitu gani kuleta haya masuala ya kwenda kufanyiwa usahili? Unaona ni kipi ambacho wameboresha au ni kipi ambacho wameharibu?
Naam. Kwanza nishukuru na mimi niseme tu kwamba nikiri tu kwamba huu mfumo wa Ajira Portal ulikuwepo na watu walikuwa wanaomba kupitia huu mfumo, na ulikuwa ukishaomba manake inabidi usubiri huo usahili, na baadaye ilikuja ikaondoka, iliondolewa, sijui kulikuwa kuna changamoto gani, lakini kuna watu walikuwa wanaomba kupitia hiyo Ajira Portal, lakini walimu walikuwa wanaomba kupitia mifumo mingine ambayo ilikuwa imewekwa kipindi hicho. Sasa tuje kwenye suala la wameboresha au wamefanyaje au wameharibu sehemu gani. Kwangu mimi naweza nikasema haya mambo yana pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wetu sisi raia au watahiniwa, lakini upande wa pili ni upande wao wenyewe kama serikali. Upande wa kwanza ambao ni upande wa, tuanze na upande wa pili ambao ni wa serikali, ambao huu mimi ndo nitakaouweka kama upande wa kwanza.
Na
Upande wa kwanza ambao ni upande wa serikali, huu upande bwana, wao wanadai kwamba anaposahiliwa mwalimu ina maana kwamba anakuwa amepitia zile zile process au michakato ile ile anayopitia mwanasheria, michakato ile ile anayopitia madaktari hao wakubwa, na michakato ile ile ambayo kampuni mbalimbali ili ziweze kukuajiri lazima zikufanyie usaili ili uweze kuingia kwenye mfumo wao. Umeona eh? Na kitu kingine wanadai kwamba wanataka kuboresha au tusemeje kwamba wanataka kufanya mabadiliko ili waweze kupata elimu bora kwa kupata walimu bora kupitia kwenye usaili. Hayo mambo mawili ndiyo mambo makubwa sana ambayo wao kama upande wa serikali wamedai kwamba hizo ndio sababu ambazo zimewafanya waweze kuleta huo usaili. Yaani ina maana kwamba mojawapo ya vitu walivyokuwa wanavizungumza ni kwamba kama mwanasheria anaweza kufanyiwa usaili, kama muhasibu anaweza kufanyiwa usaili, basi na mwalimu na mtu wa afya nao wafanyiwe usaili. Lakini kitu cha pili wakadai kwamba usaili unasaidia kumpata mwalimu bora, yaani mwalimu ambaye atakuwa anafundisha masomo kiasi kwamba anafundisha kitu ambacho anacho kichwani, yani content anayo. Ndio maana wanampa kwanza mtihani ili waweze kumpima kwamba yeye yukoje. Huo ni upande wa serikali. Lakini tukija upande wa kwetu sisi raia kama raia, kwanza ninaweza nikasema kwamba kumpima mwanasheria, serikali kumfuatilia mwanasheria kujua kama anafanya vizuri au hafanyi vizuri inawezekana, lakini sio rahisi kama mwalimu. Na daktari kumfuatilia kama anafanya vizuri au hafanyi vizuri inawezekana, lakini sio vizuri kama mwalimu. Yaani sio rahisi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu daktari au mwanasheria wateja wao huwa wanakuja na kuondoka na kuwafanyia assessment, yani kuwapima na kujua kwamba alipona huyu mgonjwa Au alisaidika vipi kisheria huyu mwanasheria, huyu mteja wa mwanasheria, kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini mwalimu anapoingia tu shuleni tayari ana wanafunzi wake ambao anawafundisha somo, ambapo serikali wakiona tu matokeo ya mwanafunzi fulani yako katika namna ambayo imekaa katika mtindo ambao sio mzuri, maanake watajua huyu mwalimu huwa hafuatilii mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo inawezekana yeye anafundisha tu, japo kunao wale talented, gifted na slow learner, wapo wote. Lakini pia mwalimu huyo kwa sababu anakuwa ni mwalimu wa somo, maanake ni rahisi kujua kabisa kwamba hawa wanafunzi wamefeli hili somo linafundishwa na mwalimu fulani. Lakini huwezi ukasema kwamba hawa wagonjwa waliokufa huu mwaka walikuwa wametibiwa na dokta fulani. Yaani ni rahisi kufuatilia kama serikali ikiamua, lakini sio vyepesi sana kama shuleni. Umeona eh? Kwa hiyo kwetu sisi raia tu ambao ni watahiniwa tunaona kama kuna mambo kadhaa ambayo yamewasukuma wao kuweza kuleta huu usaili. Jambo la kwanza kabisa lililowasukuma wao kuweza kuleta usaili ni kwamba kwanza hawawezi kuajiri walimu wote, hawawezi. Kwa hiyo wanajaribu kujiepusha na ile lawama kwamba mimi niliomba sikuchaguliwa. Wanajaribu kuweka mtihani ili huu mtihani uwe kama kigezo cha kwamba tulikupa mtihani haukufaulu, kwa hiyo usitulaumu, ulifeli mwenyewe. Umeona eh? Hilo ni jambo ambalo wanataka kulifanya. Lakini jambo jingine ambalo wanajaribu kulitengeneza kwetu sisi raia tunavyoona ni kwamba kada ya ualimu imefikia sehemu inataka kulinganishwa na kada zingine, na ukizingatia kwamba shule zinaamua mpaka kuwalipisha watoto pesa kwa ajili ya walimu wa kujitolea, lakini hatujawahi kuona mahakama iwalipishe wateja fedha kwa ajili ya hakimu au mwanasheria wa kujitolea, au hatujawahi kuona kama nani hospitali madaktari wanapokuwa wamepungua kwamba unaweza ukakuta hospitali inaanza kuwatoza hela zaidi wale wagonjwa kwa sababu ya madaktari wa kujitolea. Umeona eh? Kwa hiyo walimu ni sekta tofauti kidogo na hizi sekta zingine, japo zinaweza kufanana fanana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama huu mwaka waliwaza kwamba kwenye walimu 201,000 na kadhaa kupatikane walimu 14,600 na kadhaa. Unaweza ukaona kwamba hapa kimsingi, yani ni lazima kwa makadirio ya kawaida wanafunzi karibu 100,000 kama na 80,000 na kitu lazima wabaki walimu hao lazima wabaki. Umeona? Sasa kuna hizi changamoto ambazo ninaweza nikaziona katika huu usaili.
Naam.
Ni kweli wanapima content kichwani, lakini hebu tuulizane, unadhani wanafunzi yale masomo ambayo miaka ya nyuma kidogo yalikuwa naongoza kwa kuporomosha wanafunzi, kwa mfano masomo ya hesabu, fizikia na Kiingereza, unadhani walimu hawana content kichwani? Umeona? Na kama kweli content wanayo, ni nini basi kinachofanya mpaka wanafunzi wakafanya hivyo walivyofanya? Kwanza mimi naweza nikasema hiyo inaweza kusababishwa na nature ya somo lenyewe na nature ya mwalimu, kwa sababu hapa wanatupima content, lakini wamesahau kwamba kuna kipimo cha nidhamu mashuleni ambacho kinaweza kutakiwa kupimwa, kwa sababu wale wakaguzi wanaokuja hawaji bure. Wale wakaguzi ndio wanatakiwa wawe wanapima baadhi ya mambo.
Ili waweze kujua kwamba huyu mwalimu anaweza kweli kuendana na mazingira yetu au huyu mwalimu hawezi kuendana na mazingira yetu. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kwa sababu wameamua kupima kupitia mtihani, kuna watu wana content nyingi sana kichwani, lakini hawana nidhamu kazini. Unampeleka kazini, ameshafaulu mtihani wako na hafundishi. Hilo ni moja. Lakini kuna watu wana content kichwani nyingi sana, lakini hawawezi kuziwasilisha kwa mwanafunzi akaelewa. Yaani hawana hiyo fani ya kumfundisha mtu aelewe, hawana. Ni sawa na mtu anayejua lugha ya Kiingereza vizuri kabisa, yani anaweza kuongea mpaka na Wamarekani wale wanaotumia Cockney, lakini ukimwambia afundishe Kiingereza hawezi, kwa sababu kufundisha ni fani. Content kichwani ni kitu cha kwanza, lakini fani na kipaji cha kufundisha ni kitu cha pili na muhimu zaidi. Kwa hiyo wanapopima content wanatakiwa pia waangalie na je, hawa watu kweli wanazo fani za kufundisha. Mtu anaweza kawa anajua material mengi kichwani, lakini kile kipaji sasa cha kusema kwamba sasa, kwa mfano kama hapa nakuja nakwambia Baba Sam the King, sasa hapa nabidi mimi nikufundishe uelewe. Hicho kipaji cha kusema nikufundishe wewe uelewe inakuwa ndio changamoto. Lakini kichwani vipo, natamani kweli kuvitema vyote, yani nitiririke bila hata kitabu, lakini ile mbinu na tusemeje, zile mikakati ya kumfanya mtu aelewe sina. Kwa hiyo bado wanafunzi wataharibu tu. Kwa hiyo sasa, kwa kuhitimisha kwa hili swali ulioniuliza, niseme tu kwamba hiki walichoamua kukipima watafaulu kukipata, na hiki walichoamua kukilenga watafanikiwa kukitimiza, yani kutimiza haya malengo. Lakini baadaye siku za usoni haya mambo yatakuja kuwagharimu. Watakuja kujikuta wale walimu tuliowapa mtihani, kumbe wale walimu tuliowapa mtihani ni watu wenye content nyingi kichwani kiasi kwamba wangeweza kufundisha vizuri, lakini kumbe kuna baadhi yao hawana fani za kufundisha, na kuna wengine wana content kichwani lakini hawana nidhamu, hawafundishi. Kwa hiyo hayo mambo hawakuyapima, wamepima content. Kwa hiyo sasa hiyo nayo ni changamoto.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala ya Hali Halisi, kama namna jinsi ambavyo unaendelea kutusikiliza na kututazama pia kutoka hapa Baba Sam the King Tanzania TV channel. E bwana, mimi mwenyewe hapa ndo nimekuja kuelewa kitu. Kumbe kuna walimu ambao wana content nzuri tu za kufundisha, lakini tumeambiwa kwamba walimu ni wito, walimu ni kama tuseme kwamba ualimu ni kama kipaji. Kuna ufundisho, kuna mwalimu ambaye anaweza akawa na material na kila kitu, lakini kichwani mwisho wa siku akaja kufundisha wanafunzi lakini wasimuelewe. Kumbe na ualimu nao ni kipaji pia. Sio tu mtu ete anakuwa mwalimu tu basi ndo basi wacha tufanye usahili, atakayepita basi huyo huyo tuajiri atakuwa ni mzuri. Kumbe kuna hadi kipaji cha namna ambavyo mtu unaweza ukamfundisha mwanafunzi ili aweze kuelewa. E bwana, mimi nilikuwa sielewi, nadhani mtazamaji hapo utakuwa umeelewa jambo. Hapo tukitoka katika masuala kama haya ambayo tumetoka kuyazungumzia ya kuhusiana na masuala ya ualimu. Sasa basi, kwa namna jinsi ambavyo tayari nimeshajibiwa kwamba hiki ni kitu ambacho wameamua kukitengeneza kama kupunguza watu, kiasi kwamba wale walimu ambao wangeweza kufaulu moja kwa moja na kuingia katika kazi na ambao wangeweza kufundisha, ambao tayari wana karama kabisa, yani wana kipaji, wanaweza wakatupwa nje na hatimaye wakaingia wale ambao wana content nzuri, lakini ufundishaji ukawa ni feki.
Au ufundishaji ukawa hauridhishi kutokana na kwamba wameshajipanga kwamba watakapoingia tu katika kazi wao watakuwa ni viraza tu, watatulia na hatimaye watakuwa wanakula hela za bure, au napo wanaingia kazi yao iwe ni kupiga tu wanafunzi. Vitu kama hivyo vipo, mpenzi mtazamaji. Kumbe na ufundishaji nao ni karama. Kama endapo hauna karama ya kuweza kufundisha mtu mpaka kaelewa, basi unaweza ukabaki na content zako kichwani, lakini usiweze kufanya kitu kama hicho. Hapo ndo nimekuja nimeelewa jambo kama hilo. Sasa tunatoka katika jambo hili, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na unayoitazama ni makala ambayo inaitwa Hali Halisi. Sasa tunaenda katika upande wa serikali. Katika upande wa serikali, tukianza kabisa kule kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hapa ambapo tumefikia katika serikali zote hizi ambazo zimepita, na mpaka sasa tupo serikali ya sita kwa upande wa Tanzania bara. Mwalimu Fanuel, unaweza ukatuambia kwamba katika hizi serikali zote ambazo zimepita, wewe una maoni gani juu ya serikali zote zilizopita mpaka hii ambayo ni ya mama anaupiga mwingi?
Kwanza nashukuru kwa swali, lakini kabla sijaenda huko niwakumbushe kitu kimoja kuhusu huko tulipotoka. Ni kwamba kwanza, kwa nini unipime mi content kichwani wakati huniruhusu kufundisha bila hiyo miongozo? Yaani akikutwa mwalimu darasani anafundisha hana andalio la somo, hana azimio la kazi, hana kiongozi cha mwalimu, hana kitabu kile, vile vitabu vya ziada na kiada, maana yake huyu anaonekana kama anafundisha material kutoka hewani. Sasa unanipimaje mi content kichwani wakati nikienda huko shuleni huko lazima niwe na vitabu hivyo ndio niweze kufundisha? Maana yake ni kwamba kama ulisoma ulisoma tu, unafika unajikumbusha, unaendelea. Umeona? Kwa hiyo hiyo haikuwa na haja, kwa sababu hata kama ingekuwa ni mtu ambaye hana, yani content zake kichwani zilishaondoka, labda ameshakaa mtaani kama miaka 10, akienda kule vile vitabu vya ziada na kiada na mitaala na maazimio ya kazi na maandalio ya somo yatamuongoza na atafanya tu, wala hamna shida, kwa sababu hayo mambo yana muongozo wake, yani kuna frame ambayo inawaongoza. Kwa hiyo hiki walichokifanya ndio maana tunasema kwamba ni kama tu design ya kutaka kuepuka tu lawama kwamba kwa nini niliomba sikupata. Tukiachilia mbali hayo, tukija kwenye swali ambalo nimeulizwa, kimsingi niseme tu kwamba isivyo bahati, sisi wengine tulizaliwa hivi karibuni, lakini kutokana na historia jinsi inavyoonesha, hizi serikali zimekuwa zikitofautiana kutokana na mitazamo na malengo, na ndio maana wanasema kwamba kila kitabu kina zama zake, yani kila zama na kitabu chake. Hapo niligeuza kidogo, kila zama ina kitabu chake, umeona eh? Sema sasa kuna vitabu vingine vikiandikwa, yani vina kusomeka kwake kidogo vinatofautiana na kile cha mwanzo, na kile kingine kitakachofuata kinatofautiana na hiki tena. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Hata serikali zimekuwa zikibadilika kwa namna yoyote ambao walikuwa wanaiona wao inafaa. Na hata hii tunayoiona ya sasa ipo hivi kwa sababu waliopo wameamua iwe hivi, na huenda labda wamelenga iwe hivi. Lakini kitu cha tofauti sana ambacho kinaonekana ni tofauti sana ni kwamba serikali hii ya sasa imeonekana kuwa cool sana. Yaani nikisema cool nadhani naeleweka. Yaani ni baridi sana hii. Yaani baridi sana. Kwa hiyo inaonekana kama vile, yani ni design kama vile, yani kuna uhuru fulani wa Wenye nacho kuendelea kuwa nacho zaidi, na wasio nacho hata wasipokuwa nacho, hata wakilalamika, yani wala hamna anayejali. Yani imekuwa ina design ya hivyo yani. Nadhani naeleweka, si ndio?
Naam.
Naeleweka. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo ni kwamba hii imekuwa ni serikali fulani ya tofauti tofauti na zingine, tofauti na zingine kwa sababu hii serikali imekuwa ni serikali ambayo kwanza wakiwa wanafanya vitu vyao, yani huku ninyi mnaozungumza au mnaolalamika au mnaosema vitu vingine vingine, yani mnachukuliwa kama vile hamko nchi hii. Yani unajua kama vile ni watu wanazungumza tu kutoka sayari ya Mars, yani hawahusiani na hii nchi. Yani maanake ni kwamba yani kama vile yani mnyie mnaozungumza yani hamjawahi kuwa raia wa hii nchi yani. Kwa hiyo hamwezi, hamna haki yoyote ya kudai kitu chochote cha hii nchi. Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Ndo maana ile sasa tuliyoisema ya kila zama na kitabu chake. Sasa hapa kwa kadri tangu nimeanza kufuatilia fuatilia ya mambo ya siasa, japo sijaanza zamani sana, lakini sasa tangu nimeanza nimeona hii ni aina fulani ya serikali ambayo imekuwa ni cool sana, yani cool kuliko zote. Imekuwa ni serikali baridi sana.
Naam. Mpenzi mtazamaji, bado tupo kwenye makala yetu ya Hali Halisi na tukiendelea kuzungumza na mgeni wetu ambaye ni Mwalimu Fanuel ambaye anatuletea makala pia za Injili pamoja na makala ya ushauri wa ndoa. Na hii makala ambayo tupo sasa hivi ambapo unaweza kututazama na kutusikiliza ni makala ya Hali Halisi ambayo mmekuwa mkingoja muda mrefu na tumekuwa hatuzifanyi. Kwa hiyo kwa leo tuna makala yetu hii kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu yetu. Sasa kwa hali kama hiyo, Mwalimu Fanuel, wewe ni mwalimu wa historia. Nadhani wewe ni mwalimu wa historia ambaye umekomaa sana katika masuala kama hayo. Nadhani hata chaneli yako namna jinsi unavyoiendesha unaiendesha kihistoria, na watu wanaoenda pale wanaweza wakajifunza mambo mbalimbali. Na najua ingawa ni kijana ambaye tunakuona ni mdogo kabisa, lakini nadhani katika usomaji wako na namna jinsi ambavyo umeweza kuifuatilia historia, nadhani utakuwa unaelewa. Ni katika nchi ambazo umewahi kusikia zimeongozwa na wanawake, hivi kuna nchi ambayo imeshawahi kupata manufaa mazuri na serikali ikawa nzuri kiasi kwamba baada ya serikali kuondoka madarakani, yani kumaliza muda wake moja kwa moja, yani wananchi wakaanza kulalamika kwamba ni aheri wawapatie wanawake tena waweze kuongoza? Ipo hiyo nchi?
Asante sana. Lakini mimi niseme tu kwamba unajua, isivyo bahati kwa hizi nchi zetu, sio tu za Afrika, dunia nzima, hizi nchi huwa ziko hivi. Yaani kiongozi anayeongoza huyo ndo anaoamua historia iandikweje, huyo ndo anayeamua. Kwa hiyo sio kwa nchi zetu tu hizi za Kiafrika na wala sio Tanzania peke yake. Nchi yoyote ile unayojua inaitwa ni nchi, basi hizi nchi huwa kuna tawala fulani zinaingia na kutoka ambazo zina fabricate sana data, yani kiasi kwamba unaweza ukaona kwamba kuna shida fulani yani jinsi ya kupata ukweli, ila ukienda kwenye za chini ya kapeti unakuja kukuta kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo sasa kwenye suala hili la wanawake hili, kimsingi niseme tu kwamba kwanza Watu wanachotakiwa kukifahamu ni kwamba hakuna kitu kibaya kama mtu kudhani kwamba anaweza kuongozwa na jinsia ya mtu. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina ubaya ndani yake. Na ndiyo maana kianza kuona labda kuna kiongozi, kwa mfano ninyi mmechagua diwani wenu, alafu akasema kwamba mimi ni kwa mfano tuseme tu kwamba hilo eneo lenu halikuwahi kuwa na diwani wa aina kama ilikuwa ni wanaume peke yake, basi hakukuwahi kuwa na diwani wa kike. Kama kulikuwa ni diwani wanawake peke yao, basi hakukuwahi kuwa na diwani wa kiume. Lakini akaja katokea na akasema kwamba mimi bwana, mimi niliyesimama hapa ni mtu jinsia fulani na ni kiongozi wenu, niko katika cheo fulani. Yaani kwanza hiyo ni dalili tu ya kutojiamini kwanza, kwa sababu watu wanataka fikra, wanataka ubunifu, wanataka uwajibikaji. Basi hizo habari za jinsia wala hata haziwahusu watu sana, isipokuwa tu jinsia inakuja kuwahusu watu pale inapoonekana kwamba kunaanza kuwa na changamoto. Unajua, kwa mfano kama hii nchi yetu. Hii nchi yetu bwana, natamani kama serikali hii ingekuwa hot ili waweze kujua kwamba jinsia haiongozi mtu. Sasa kwa staili hii jinsi ilivyokuwa sasa hivi, ina maana watu kwenye mindset watakuwa wanawaza kwamba hii nchi akipewa mtu wa aina fulani itakuwa cool. Kwa hiyo hata ile mikataba ambayo inaonekana kabisa kwamba ni mikataba fulani ambayo ukiisoma unaona kabisa kwamba hapa tunapigwa, hiyo mikataba watu watadhani kwamba inarudi. Kwa sababu shida ya serikali ambazo ziko cool ni kwamba ni kama mwili ambao kinga zake hazina makali sana. Kwa hiyo kila ugonjwa unakuja unanyemelea tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ina maana kwamba serikali ikiwa cool, ina maana kwamba ikitokea kama wawekezaji wanaoingia kuwekeza kwenye hiyo nchi ni wengi, maana yake huenda wakawekeza na wakafanya vitu tofauti na mikataba yao, kwa sababu wanajua serikali ni cool na serikali haisemi. Wao ili mradi tu wanalipwa kodi yao. Kwa mfano, ikitokea kwenye madini watu wanachimba madini kwa mujibu wa mkataba na kodi wanatoa ile ile waliokubaliana, lakini kuna madini mengine yanachimbwa ambayo ni aina tofauti na ile waliokubaliana na yanavushwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wanaweza kuwa wanajua kabisa kwamba hii ni serikali aina fulani. Kwa hiyo kutokana na hili, ina maana kwamba hata kama tukifanya hivi hakuna shida. Na hiyo ndio changamoto inayokuja kwenye masuala ya jinsia. Ndio maana nchi nyingi zilizoongozwa na watu wanaonekana kuwa kwamba wako cool sana, mara nyingi huwa hizo nchi zinakuwa na siasa fulani ya kawaida, yani tulivu, hamna mikiki mikiki sana. Na kuna kitu fulani niliwahi kukitoa ambacho kilikuwa kinazungumzia habari ya wanawake waliowahi kuwa na marais na marais wa mpito. Lakini mwanamke ambaye nimemuona kabisa kwa Afrika, lakini nilikuwa nazungumzia Afrika, mwanamke niliyomuona ambaye alifanya stiff competition, yani alishindana kabisa na mwanaume na akamshinda, alikuwa ni Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia. Lakini wengine wote ni masuccessor tu. Yani nikisema successor maana yake either rais amekufa au amejiuzuru, basi ndo anakuja kuwa rais. Sasa hapo tunaweza tukapata picha kwamba kwa nini watu hawafanyi, yani hawaamini sana kwenye mambo ya jinsia.
Sijui ni kwa nini, sijajua hata mimi, lakini kwa utafiti mdogo inaonekana kama vile bado watu hawajawa na imani, kwa sababu hawajawahi kuona mwanamke ambaye atakuwa na mipango mikakati mizuri ambayo itafikisha nchi mbali. Bado hawajaona. Wanaona akina mama wengi ni watu wa huruma, watu wa, yani anaweza kukusamehe tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inasababisha kuna baadhi ya mambo yanakuwa yanapoa. Labda mwingine rais ambaye amefanikiwa kushinda kwa uchaguzi kabisa ni yule Netumbo Nandi-Ndaitwah, yule wa Namibia. Juzi kati tu hapo mwaka jana tu hapo. Mwaka jana tena mwishoni mwezi wa 12 hapo. Lakini tofauti na hapo, wengine wote historia hazionyeshi kwamba walishinda uchaguzi. Ukiachilia mbali hawa wawili, huyu wa Namibia na yule wa Liberia. Wengine wote marais wanaobaki ni masuccessor. Either rais amekufa au amejiuzuru ndo anapata viti.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala hii ya Hali Halisi, kama kawaida bado tupo na Mwalimu Fanuel Matabula ambaye ndiye mgeni wetu kwa siku hii ya leo, tukizungumza ukweli kutokana na yale ambayo anayafahamu. Sasa katika hali kama hii kuna mwingine anaweza akajiuliza, hivi ni kweli unaweza ukaamini kwamba kuna mtu anaweza akapita bila kupingwa? Kwa sababu majuzi kati hapo tumeona kwamba Samia Suluhu Hassan amepita bila kupingwa kwa wajumbe wote ambao waliokuwepo katika hali ya mkutano wa CCM, na hatimaye akapita bila kupingwa. Hakuna hata kura iliyoharibika, hakuna hata kura yoyote ile ambayo ili. Wewe ili unaliwekaje Mwalimu Fanuel kuhusiana na kwamba wewe unaweza ukaenda tu pale unashindana na walimu, labda kuna shindano fulani ukapitishwa bila kupingwa, labda watu wakakuchagua tu, yani mkapewa tu tangazo kwamba Mwalimu Fanuel amepita bila kupingwa, hakuna kura iliyoharibika wala hakuna kura ambayo iliyosema hapana, zote ni ndio tu. Wewe kwa mtazamo huu, kwa namna jinsi walivyotangaza, una mtazamo gani juu ya hii?
Asante sana. Kwanza yani ujue hii nchi kwanza, kabla sijasema nikwambie, nikurudishe tu nyuma kidogo. Nimekwambia yani nchi nyingi huwa na tabia ya kufabricate data sana. Yani usipopata wanaharakati wanaozungumza mambo kama yalivyo, yani itakuwa ni changamoto. Ngoja mimi nikwambie kitu kwa uaminifu kabisa, nikwambie kwamba ikatokea leo kuna kigogo amehama CCM ameenda chama kingine. Kwenye hizi kura za juzi zilizopigwa, kura 100% hakuna iliyoharibika wala hakuna kura ya hapana. Tutayajua mengi sana, mengi sana. Yaani watu wana fabricate data mno. Kwanza hata katiba yao wenyewe wameivunja tu, wameivunja. Kwa hiyo sasa mi naweza nikasemaje kwamba kwenye hili suala la kupitishwa bila yani kupita bila kupingwa bila kura yoyote kuharibika, haya ni masuala ambayo sijui niyawekeje. Yani nashindwa kuwaza kwamba wajumbe wote walikuwa na wazo moja, walikuwa na azimio moja. Inawezekana labda walikuwa wana, nitumie lugha gani itakayokuwa nzuri ambayo haitakera sana, niseme walikuwa wanatufanyia maonesho, sanaa za maonesho tu, kwamba na wao huwa wana vikao na wanachagua ni nani aendelee. Labda kama ni hivyo sawa. Unajua na kuna baadhi ya mambo najaribu kuyalinda kidogo kwa sababu ya mazingira, lakini tuseme tu ukweli, yani itoshe tu kusema kwamba haiwezekani kwa sababu Kuna baadhi ya watu naamini ni wajumbe na isingekuwa rahisi sana kihivyo, kwa sababu wengine walienguliwa madarakani, wengine alafu hata ukiangalia kuna video fulani ilikuwa inasambaa sambaa ya mheshimiwa mmoja, yani mafumbo yale yaliyokuwa natumika, unaona kabisa kwamba hao ni wajumbe ambao yamkini yani sio kweli, yani haiwezekani, yani ndani internal kuna changamoto, kuna internal hostility inaendelea yenyewe huko, yapo haijulikani, lakini unaweza ukaikuta ipo. Kwa hiyo sasa hatutaji majina watu, lakini tuseme tu kwamba kuna waheshimiwa wengine walienguliwa, wengine tuseme, unajua kama nilivyosema kwamba nchi zina fabricate data. Hizi nchi huwa zina tabia ikitokea kwa mfano kama kuna mtu hakubaliki, wanaweza wakamwambia tu kwamba kwa heshima yako na ili kulinda maslahi mapana ya taifa, hebu fanya kama umejiuzuru hivi. Umeona eh? Kwa hiyo kuna wengine wali nadhani nitumie tu lugha kwamba walihitajika au walitakiwa kujiuzuru kutokana na matamshi yao fulani fulani fulani. Tulisikia kuna kipindi fulani yakaja matamshi kwamba adui watakuwa ni washati ya kijani na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio rahisi wajumbe wote kufanya kama walivyofanya, yani sio rahisi, yani pale yani katika miaka ambayo imekuwa na sanaa nyingi za maonesho ni miaka hii ya hivi karibuni. Yani kuna sanaa nyingi sana za maonesho, yani raia kama vile wanaigiziwa, yani kuna namna fulani ambavyo mtu akiwa kwenye mamlaka huwa anamchukulia. Unajua sisi walimu tunajua, ukienda shuleni wanafunzi, yani wewe wale wako chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua kwamba hebu naomba ukanichotee maji uniletee hapa nyumbani kwangu, na akachota na akaleta. Japo ingekuwa mtaani angekuwa na uwezo wa kugomea, lakini pale anakuwa hawezi. Kwa hiyo kuna level fulani viongozi wakifika huenda wanafikiri kwamba wale wananchi wanaowaongoza hawana taarifa za kutosha kuwahusu. Inawezekana, nitumie lugha hiyo, yaani hawana taarifa za kutosha kuwahusu. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kuwa wanaamua kufanya hivyo vitu, lakini yaani hizi zilikuwa ni sanaa za kutosha za maonyesho. Labda waniambia kwamba kuna baadhi ya wajumbe hawakwenda, sawa hapo sawa, lakini kuniambia kwamba hamna kura iliyoharibika wala hamna kura iliyosema hapana, hiyo ni kitu kigumu sana kwenye 2000 na kitu. Ise jamani, yani hapo tu niwe mkweli hapo, yani katika kitu ambacho nchi imepigwa, mojawapo uongo mkubwa uliowahi kupigwa katika hii nchi ni huo wa juzi.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni mambo mengi kwa kweli ambayo yanatokea katika nchi ambazo zina fabricate data kwa mujibu wa Mwalimu Fanuel kama alivyotuambia. Maigizo, maonesho yanakuwa ni mengi sana ambayo hayana ukweli wa aina yeyote. Sasa katika kuhitimisha katika ajenda hii ambayo tunaizungumzia kuhusiana na masuala ya serikali na serikali za zile zinazoongozwa na wanawake na serikali tangu ianze, yani tangu enzi za Mwalimu Nyerere mpaka sasa tulipofikia. Ili kuweza kuhitimisha hili sasa, nikuulize Mwalimu Fanuel, sasa hivi wakikwambia kwamba Mheshimiwa Samia aendelee na uraisi au apitishwe Tundu Lissu awe ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unaweza ukapendekeza nani aweze kupita ili moja kwa moja aendelee kuongoza nchi kwa hali kama hii, namna jinsi ambavyo serikali umekuwa ukiiona na namna jinsi ambavyo umesikia kule Chadema nao wakijinadi na hatimaye wameonyesha uchaguzi wao, na kweli tumeona kuna Kura zao baadhi zimeharibika, kuna kura zingine ambazo zimesema hapana na nyingine ambazo zimesema ndio, lakini katika upande wa CCM hatukuona hicho kitu, manake Samia amepita bila kupingwa. Sasa unalisemea vipi kuhusiana na katika maigizo haya yote na katika uwazi wa Chadema na kama endapo ataamua kumpitisha kwamba Tundu Lissu ndiye agombee uraisi wa mwaka 2025 katika tiketi ya chama cha Chadema, unaona kati ya CCM na Chadema ni yupi aweze kushinda kati ya hawa ambao wamepitishwa wawili, mmoja bila kupingwa, lakini mwingine tulisikia kuna kura ziliharibika na kuna kura ambazo zilikuwa ni halali?
Nashukuru. Hilo swali ni la kimkakati sana sasa, lakini niseme tu kwamba unajua, isivyo bahati ni kwamba sijawahi kuona jinsi huyu mheshimiwa wa chama cha Chadema anavyoongoza. Yaani sijawahi kuona wala sijawahi kusikia kwa historia, lakini anaonekana anavuma vuma, lakini sijawahi kuona akiwa kwenye position fulani, position kubwa, yani tuseme kwamba yeye ndo awe at the top. Sasa tumtazame tazame kwanza katika uwenyekiti wa chama itakuwaje. Nimesema hivi kwa sababu mimi sasa wale wote ni waliberali, alafu mimi sasa ninaamini sana kwenye siasa za kuwa nationalist. Yaani mimi huwa ninaamini taifa kwanza, na hayo mataifa yote yaliyoendelea yameendelea kwa sababu kulikuwa kuna viongozi ambao walisema taifa kwanza. Ina maana unaweza ukakuta kama kuna kiongozi anakuwa anasema mimi bwana nimeingia madarakani, lakini Tanzania kwanza, yani watu wa kwangu kwanza wapate, alafu hawa wengine wa huku nje watafuata, hakuna shida. Na kila nchi iliendelea hivyo. Ehe, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Hilo ni moja, lakini kitu kingine licha ya kwamba mimi ninaamini sana kwenye siasa za utaifa, lakini mimi si muumini sana wa serikali baridi namna hii, kwa sababu hizi serikali baridi hizi zina mianya mingi sana ya kuvusha magendo hizi. Kwa hiyo hizi serikali baridi hizi sijui nisemeje, yani hazina yani haziwatishi hata wale wengine wanaofanya mambo ambayo yanaonekana kama yako kinyume. Kwa hiyo wanafanya vyovyote vile wanavyoona wao inafaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ingelikuwa kwamba kuna mwingine labda mwanasiasa ambaye yuko nationalist, ningesema moja kwa moja huyu mtu naweza nikamchagua, ila sasa angalau kidogo upande wa pili wanajitahidi kidogo kuwa na mikiki mikiki, japo na wao ni waliberali. Sijawahi kujua jinsi wanavyoongoza, lakini unajua Nyerere aliwahi kusema hivi, tunatakiwa yani, maskini ana tabia ya kubahatisha kwa sababu hana cha kupoteza, labda akipoteza sana atapoteza umaskini wake tu basi. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kutokana na awamu hii ya miaka 4 ambayo iko inaenda kuisha jinsi ilivyoonekana, na kutokana na kwamba mimi sio muumini sana wa hizi serikali baridi hizi, basi yani mimi sidhani kama ni rahisi sana kuweza kusema kwamba hii serikali kama ingelikuwa ni maamuzi kwamba ni mtu anayeamua, hii serikali baridi hii ingekuja kurudi baadaye, lakini hii kwanza ingepumzika kwanza kwa miaka angalau 5 kidogo, ili tuone hao wengine nao wanaendelea.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel ambaye unaitazama makala hii ambayo inaitwa Hali Halisi. Kama namna jinsi ambavyo nimekuambia tupo na Mwalimu Fanuel hapa. Mwalimu Fanuel ndiye mgeni wetu wa leo. Kabla hatujafunga mazungumzo yangu hapa na mgeni wangu Mwalimu Fanuel, Mwalimu Fanuel, tumeona umepewa makala za Injili pamoja na makala za ushauri wa ndoa hapa Baba Sam the King Tanzania TV Channel Media. Umepewa hizo ndizo ambazo makala ambazo unazoziongoza. Sasa tumeshapinduka na kuingia katika mwaka mwingine wa 2025. Je, unawaahidi vipi watazamaji na wale ambao watakaokuwa wanajifunza kupitia makala hizo? Unawaahidi nini katika mwaka huu ambao umeanza na mpaka sasa tuko Januari ndo inaishia ishia hii. Unawaahidi nini wapenzi wako wanaokutazama na pia wanaojifunza kupitia wewe kutokana na kile ambacho unakiwasilisha katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV Channel Media?
Nashukuru, lakini mwaka mpya huu bwana umeanza, lakini huu mwaka umeanza na mambo mengi sana. Niseme kwamba kwa sasa naweza nikawa natoa makala hizi mbili kidogo kidogo kwa kadri nitakavyoweza, kwa sababu ya haya mambo ya Serikali na usahili na vitu kama hivi. Lakini kuanzia pale tarehe 11 kwenda mbele hivi, nafikiri nitakuwa nimeshamalizana na kila kitu. Kwa hiyo kitakachokuwa kimebaki hata huku kwangu kwenye channel ya huku ya historia, tuombe tu uzima, Mungu atujalie pia atupe uwezo wa kipato pia, kwamba nina mpango wa kuanzisha injili fupi fupi, yani injili fupi ambayo pengine ina dakika 10 au 15, lakini ina content nyingi ya kutosha, yani hamna kuzunguka wala hamna kufanya chochote. Na injili ya sasa inaweza ikawa kama vile, yani inaweza ikawa kali kidogo kutokana na maandiko jinsi yalivyo, kwa sababu tumezoea kuona watu wanasema kwamba tunaishi kwa neema, Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo, kama hivyo. Sasa kama Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo, basi wachungaji wavue yale makora wahubiri na t-shirt na jeans, alafu tuone kama Mungu kweli haangalii mavazi au ndo vipi. Wavue na zile suti, watuhubirie tu na t-shirt na jeans, kwa sababu si Mungu haangalii mavazi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, japo wao hawakuamuliwa kihivyo sana, yani ni utaratibu tu ambao umepatikana kutokana na tofauti tofauti za kiuongozi, yani utaratibu wa kiuongozi kutoka katika madhehebu tofauti tofauti au kanuni zao jinsi zinavyoongoza, lakini wanatii. Sasa kutuambia sisi kwamba Mungu anaangalia moyo haangalii mavazi, maanake mtu unaweza hata ukatinga suruali na bana kimini, alafu wewe ni mwanamke alafu unasimama pale kwenye madhabahu unasema Bwana Yesu asifiwe, nakwambia Yesu alifanya hivi na hivi. Kweli kabisa. Aise, safari hii nafikiri huenda tunaweza tukawa tuna injili. Sasa hivi nataka nianze kutoa fupi fupi, yani zinaweza ikawa na dakika 10, lakini yenye maelezo ya, yani maelezo yenye content tu ambayo hayana story nyingi. Lakini makala ya ushauri wa ndoa, makala ya ushauri wa ndoa itaendelea vile vile, lakini tutakuwa tunazitoa kwa ratiba kama tukiwa wazima na tukifanikiwa kuwa na mafanikio yetu mazuri, basi watarajie Jumapili zitakuwa zinapanda injili hizo fupi fupi, Na Jumanne kutakuwa kunakuja ushauri wa ndoa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tumeweza kumsikia Mwalimu Fanuel ambaye ndiyo tuko naye kwa sasa, na ameeleza na hizo makala ambazo amepewa. Tumeanza kabisa kuulizana kuhusiana na masuala ya usahili na amekuelezea namna jinsi ambavyo ualimu ambavyo unaweza ukawa na wenyewe ni kipaji pia, kwa sababu kuna mwingine anaweza akamuelekeza mwanafunzi mpaka akaelewa, na hatimaye tukaja katika masuala ya kiserikali, na hatimaye tukaona namna jinsi ambavyo anasema katika namna jinsi ambavyo mtu anapitishwa bila kupingwa. Ni bora kidogo katika uchaguzi huu akakaa kwanza pembeni kidogo, wakapewa hawa wengine ambao bado hawajajulikana kwamba wanaweza kuongoza namna gani. Na pia tumemalizia na kipande hiki cha kwamba amejipangaje katika mwaka huu wa 2025 kuhusiana na makala ambazo amepewa hapa Baba Sam the King Tanzania TV Channel Media, ambapo kuna makala ambazo amezifanya. Kwa kweli ninyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, amekuwa akijaribu kufanya makala zilizo nzuri, na pia naamini Baba Sam the King Tanzania TV channel, uongozi wa media hii wanamwamini sana kutokana na kwamba makala zake huwa zinatazamwa sana na watu wanajifunza vitu kama hivyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba makala hii imekuwa imeenda pending kidogo, lakini tutakuwa tunaleta mijadala kama hii tukiwa na mwenzetu Mwalimu Fanuel ambaye tutakuwa tunajadili mambo mbalimbali au tuna uwezo hata ye mwenyewe kuangalia katika namna fulani hivi kwenda sehemu, yani sehemu ambapo anapopitia na vitu kama hivyo, akawa anajaribu kuhoji watu kuhusiana na jambo fulani huko mitaani, wapi huko, tukapata maoni yao, maanake anajaribu kurekodi wananchi ili tuweze kuwasikia mitazamo katika mambo mbalimbali, yani katika nyanja mbalimbali. Kama ni stori za watu ambao wana matatizo, hapa ndipo kwake katika hii makala ya Hali Halisi, manake watu wengi sana watasaidika kupitia makala hii kama wakipatikana pia, na tutakuwa tunapata mambo mbalimbali yani juu ya masuala mazima ya kihali halisi, yani yale ambayo yako halisia. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuyazungumza haya ili tuweze moja kwa moja kuwaelezea na kuwaelekeza yale ambayo tumejipanga kwa huu mwaka ambao umeanza. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutulinda na hatimaye tuendelee kuwa pamoja. Mwalimu Fanuel, unawaagaje watazamaji? Maana wanakutazama na pia wanakusikiliza pia kutoka hapa Baba Sam the King Tanzania TV channel online media.
Mimi kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya, kwa sababu nafikiri sikuwahi kuwatakia heri ya mwaka mpya. Hata makala nilizorekodi sikuwahi kusema niwatakie heri ya mwaka mpya, na niwashukuru pia kwa kusubscribe katika hii channel kwa sababu ukisubscribe na kufanya uwe wa kwanza kupokea video zinazokuwa zinaingia. Kwa hiyo mimi niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi na usikilizaji na utazamaji mwema wa simulizi za channel hii na makala mbalimbali.
Asante sana Mwalimu Fanuel, na tunakushukuru sana, na tutakapohitaji tena mazungumzo na wewe tunakuomba usisite, kwa sababu hapa ni nyumbani na pia Umepewa makala kuziongoza hapa katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo tunakuomba sana, endapo kuna kitu ambacho tunahitaji kuzungumza na wewe, basi usisite na uonyeshe ushirikiano.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, huu ndio mwisho wa makala yetu hii inayoitwa Hali Halisi. Makala ya Hali Halisi, huu ndio mwisho wake. Ulikuwa nami Hasdi 02 Baba Sam the King. Inawezekana mwanzoni sikujitaja kutokana na kwamba tulikuwa tumesheheni mambo mengi sana ya kuweza kuyazungumza, lakini sasa nikwambie ambaye mlikuwa naye pamoja ni mimi Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye ndiye mmiliki wa Baba Sam the King Tanzania TV channel online media, na pia tulikuwa na mwenzetu Mwalimu Fanuel hapa tukijaribu kuzungumza mambo mbalimbali. Ni kuage, ni kutakie wakati mwema hadi hapo wakati mwingine ambapo tutakuwa na wewe katika makala hii ya Hali Halisi. Ni kutakie wakati mwema. Kama endapo wewe una kisa chako au unahitaji msaada wa namna yoyote ile, aidha mtoto wako anaumwa, aidha unataka kutoa simulizi yako hapa katika chaneli hii ili uweze kusikika, basi namba zangu ni zile zile ambazo huwa nazitoa kwenye simulizi ambazo huwa naziongoza, ni 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Niwatakie wakati mwema. Hizo namba unaweza ukazichukua na ukazisevu moja kwa moja ukawasiliana na mimi katika ushauri, maoni pamoja na visa na mikasa mbalimbali kwa watu ambao wanahitaji kuleta mikasa yao ili watu waweze kujifunza katika chaneli hii. Basi unakaribishwa sana moja kwa moja tutakuja hapo ulipo, hatimaye tutazungumza, tutapata picha yako moja kwa moja ili tuweze kuwaonyesha watu watakaokuwa wanasikiliza hiyo simulizi ya kwako ambayo utakuwa unajielezea, na kama unahitaji msaada, kama kutatokea watu wenye moyo, basi wataweza kukusaidia. Nikuage mpenzi mtazamaji, nikutakie wakati mwema. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King. Hadi wakati mwingine katika makala kama hizi za Hali Halisi, niseme alamsiki na kwaheri kwa sasa. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.